Ourselves, what the Bible says about us, and what we are supposed to do and on ourselves in order for us to be able to live in a good way as Christ deserve it from us. Karibu sana, 0711907676. That is our SMS number. Just text me there. I'm going to receive your message here. Just in case you have a question, just please bring it up because the man of God is together with us. Just in case you want the number of the leader of us and the owner of this program, that is our overseer, Reverend Joseph Wachira. Kindly please, the number will be prompting up there to the screen as we proceed. But before that, kindly please, I really appreciate everyone who will be very supportive to this program. We really appreciate you so much indeed. And right now, because we are sharing knowledge, kindly please, right now, because we are intending to share knowledge within the next few minutes, I request you with all due respect, kindly please, ukifika pale kwa social media, just have a request, like there, comment there, and above all things, kindly please share, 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 share. We normally say by the time we are sharing, we are caring for another soul. Kindly please help us also to care for another soul, because in the kingdom kuna pahali itaekwa tick. Kwa karibu sana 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 sana. Sikuangi peke yangu, as I told you before, we are here with the man of God, our overseer, Joseph Wachira from CFF Kimbo, na ni Kimbo ya Ruiru. Kimbo ni mbili. Kuna Kimbo ya Githurai, Kimbo ya Ruiru. Yuko hapa pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe sana mchungaji.
Hallelujah. Praise the Lord.
Amen, amen, amen.
Yes.
Karibu sana, welcome back.
Asante.
Another week.
Another day, another, we are about to get to a half of the month now, and things are changing.
Oh my goodness, by the way. Not almost, we are almost there.
We also thank God for the grace.
Yes, yes.
Now you look good today. You are very smart, by the way.
Thank you. Ni Mungu. Glory to God. And thank you very much.
Yes.
Karibu sana.
Tunashukuru Mungu.
Amen.
This is a part, that is a good part of God.
Yes.
That ametuhifadhi, he has preserved us, and he has kept us alive for his own purposes and reason.
Yeah. Yes. Amen. Amen.
Many people have died, they have so many challenges.
Yeah.
Wengine wangetamani kufika na hawakufika.
Yes. Ni kweli kabisa.
But we are grateful to God.
Yeah.
Na tuna sababu ya kumshukuru Bwana.
Yes.
So let's pray na tutashukuru Mungu atukuzwe.
Yes. Amen, amen.
Father, in the name of Jesus, we are grateful today for the opportunity you have given us to be in this studio, your ALLTIMETV. We thank God because you have lifted this TV with a reason, so that our life and many people will change in the name of Jesus. We are here for your name. We are here for your glory. Father, glorify yourself in this sermon, in this whatever we shall talk today, in this show for your own glory. In Jesus' mighty name do we pray and also believe.
Amen.
So, tuko wazima na Kimbo ni kuzuri.
Wow.
CFF Kimbo iko sawa.
Amen.
My family is doing well.
Amen.
Wamewasalimia wote. I've talked to my wife and I was just coming, and I thank God kwa sababu ya neema.
Yes. Amen. Amen.
Na nashukuru kwa sababu ya CFF Kimbo family na wale wote ambao wanatusikiza wakiwa diaspora all over, whoever they are listening to us, may the Lord receive all the glory and honor in Jesus' name.
Uh-huh. Yeah. Amen.
I also want to say that ya kwamba tuko na mkutano pale Karura.
Yeah. Wow.
Tuko na mkutano that is August, just few days to come.
Na masiku imeyoyoma.
That is the month of August, from 21st up to 23rd. Pale ndio tutakuwa, and we invite you. Just invite somebody. You shall see the poster that is going on, and all so many things ambazo tutazitengeneza.
Yes.
Tunaamini Mungu wetu ataweza kutubariki.
Amen.
Ninashukuru ya kwamba we started the show, na kesho niko na kesha. You should come also. We have a big kesha pale CFF Kimbo.
Tomorrow, Friday. Wow. Wow.
And we thank God.
Tomorrow. Kuanzia saa ngapi?
Tomorrow is a from 10. Tunaanzaga from 9 there, 10. Kifika tunaanza worship by 9.
Yes.
10 tunaingia maombi and then we go on. And the Lord will bless you in Jesus' mighty name.
Amen.
Kuja, tutaomba, tutakuombea, mahitaji yako tutaiombea, and our life never be the same again.
Amen.
And I thank God for the grace. I've seen people get healed.
Amen.
Kama leo nimeombea mtu amekuwa akiumwa na tumbo for a long time, for about 2 years.
Wow.
And for today, he was okay. So we thank God for the miracles God is doing.
Amen.
And so many things God is doing, especially at this time.
Amen. Wow.
Self Discovery is our topic, which is very wide, because God was creating a man to discover. That's why alimweka katika shamba la Eden na to discover everything that he has created.
Adam was created kama vile mtoto anaumbagwa, anazaliwa. Mtoto akizaliwa, he does not do anything.
Yes.
But from there, you are told to start discovering. It is only Adam who was born a big man.
Yeah. Wow. Well noted.
Najua hujaifikiria hiyo.
Okay, wengine tulizaliwa lakini tukiwa watoto.
Yes, sasa Adam ndiye tu alizaliwa akiwa mkubwa, aliumbwa yeye akiwa mzee.
With all senses.
Yes.
Wow.
Everything was functioning. Na aliambiwa one thing, discover what is in there.
In the garden.
So when you discover and you give that thing a name, when you discover there is a mountain, you call it a mountain.
Yes.
So everything is about discovering. So God has placed us, ama Mungu ametuweka uhai. You discover what will make a difference in your life. It is what you discover. Those people who discover there is oil, they are enjoying it.
Right.
Those people who are discover an idea and they start implementing it, they are millionaires. Those people who are very poor, they have never discovered anything.
Oh my goodness.
Now my question is this to my presenter today. What have you discovered?
Oh my goodness. I think
Now you are in this realm of media. What have you discovered in the media?
A lot of
You may have that phone of yours, so expensive, 100 and something. What have you discovered that that phone can do to you?
A lot of things.
You're just playing game. Hallelujah.
Bado zinakuanga.
Yes.
Oh my goodness. Okay. Well, anyway, I don't okay. Ni sawa because we don't talk watu wa game waseme tunawaingilia, ni sawa.
Hatuingilii mtu, ni kusema tunasema kama amediscover game, well and good.
Ehe. Ehe. Kama inamsaidia. That is.
Mimi, people say I drive very fast. But before I drived, I discovered a game in a phone ya kupeleka gari. Na nilikuwa napeleka hiyo gari to speed of 500 per kilometer.
Wa.
Speed.
Ehe.
So you must, and I drove it for long. Before niingie Bible school, I have already know how to maneuver.
Okay.
So my mind was sharpened and I was able to measure the speed with that speed, that small car.
Right? Akili mtu wangu, akili sasa. Tuganania madhafu.
Yes. So lazima ujiulize, what have you discovered?
Yeah. Right.
You discover opportunities where others cannot discover any opportunity. You come to a church. A church is a big place.
Yes.
Church has so many things. But if you want to thrive in the church, kama tuseme sasa Donholm Church, CFF.
Yes. Yes.
If today I come, nitapata, what can I discover that it will give me an opportunity for every person to know me? Na usiambiwe ya kwamba hakuna mtu atake kujulikana. Pana, hiyo inaitwa pretend. Hapana. To do something that will help you or make you known or make you to be blessed, you must discover.
Yeah.
You must discover there is a blessing somewhere.
Yes. Yes. Yeah.
So that is the question. What have you discovered? When David discovered, when he have killed Goliath, you become a king. You become the great man. The task will be removed from their family. He said, this is my opportunity now. I'll marry a king's daughter. This is my opportunity.
Wow. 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 Mm-hmm.
What do you discover?
Mm-hmm.
What have you discovered?
Mm-hmm.
Yes.
Mm-hmm.
What have you discovered? You have a beautiful wife. Not about beauty. It is what you have discovered.
Mm-hmm.
You have a good handsome man who is very hardworking.
Mm-hmm. Yes, yes.
What have you discovered out of him?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Because everything is about discovering. The solution of whatever you want to do in this life is about discovering.
Okay. Yeah. Okay. Mm-hmm.
That is a difference.
Mm-hmm. Right.
What have you discovered?
Mm-hmm.
That is a question today.
Mm-hmm. What have you discovered?
Because you know the importance of focus when you have discovered.
What makes people to be focused, it is because of what they have discovered.
Okay. What made people to be important is because of whatever they have discovered.
What makes people to focus, or what makes the importance of being focused, is what you have discovered. Nisaidie Kiswahili kizuri ama Kiingereza ingine rahisi.
If you discover something,
Yes. You'll be able to be focused.
Okay. Oh, I connect now. You cannot, by the actual huwezi kuwa too focused na hakuna kitu umediscover.
Good.
But if you have discovered something, you'll be focused on towards that thing.
Good. Now that is what I'm saying.
Okay. Aha. Okay.
You discover something. Yesterday I was seeing something, and I was looking at somebody in a social media. I was looking at a story of a man who was very poor. Very poor. But he discovered a stone. I don't know whether you have seen it. It's in the air. I have made it here and there. A stone who was precious. So he took it to a rich man so that that man can buy. And he went to the gate, and the policeman was stopping him. So when that rich man came, he was saying ya kwamba, what have you brought? A stone. For what? I can't buy a stone. And the old man, the poor man said, you remember me. You regret. I've sold it for 2 million, but you did not understand. So hiyo jiwe anakaenda nayo. He went to the market asking, who will buy this stone? Nobody bought it.
Right.
But after 2 days, now he went to, now let me finish. He went to our old family, which was not very poor, very poor and not rich. But they welcomed the person. Wakampatia chakula, wakampatia mahali pa kulala. Aliacha kanote. You remember me, I will come back one day. Lakini akaachia that stone. It was announced in the TV. It was announced in the TV. They are looking for a special stone. Look this and this. The rich man remembered the stone. Alikuwa anasema atafutwe kila mahali. Let me be looked everywhere. I'll give 50,000. Because it's 10, wale ambao wako social, kwa TV wanasema it will be sell at 10 million dollars.
Oh my goodness.
So it's a lot.
Well, that's good money.
It's a lot.
Yeah.
But now the old man is nowhere to be found. This family wakachukua ile jiwe wakalificha. So people saw it where the old man came. Wakakuja wakatoanisha kila mahali. They could not see the stone kwa sababu hawa wa familia walificha. So the family, the life of that family changed out of holding the man and giving the food out of the plate of a food. Being generous. When you discover there is something good, you don't look the outside appearance.
Yes. No.
Watu wengi wameangalia outside appearance kwa watu wale ambao wamewazunguka, but they have never discovered the good thing out of them.
Okay.
Somebody like Naaman. Naaman si alikuwa na ukoma?
Yeah.
Nani alimsaidia?
Ni wa kazi.
A small girl, msichana wa kazi ambaye alikuwa kwa nyumba yake. Yeye ndiye alikuwa na discovery in our home.
There is someone.
Kama angeignore this young girl, angeishi na ukoma wake.
Oh my goodness.
Somebody must discover something.
Right? Right?
Somebody must do what?
Discover something.
Discover something.
Now I have seen the great problem of failing to discover something. Utakaa hivyo.
Now that's why my topic is this. Because that is why we are poor. You have never discovered who you are.
Hey.
You wake up every morning helping people. Gutwara andu wira, ukicokagia andu home.
Working on their visions.
Yes.
And also you are not discovered something.
You have never discovered your vision. Because in the process,
The problem.
this is what This is my book. God will give me the grace to write it.
Amen.
Interpret the dreams of the others. And in the process of interpreting the dreams of the other, yours will be interpreted.
Amen. Wow, that's great.
Because you have discovered something out of this man.
Yeah.
And that's what Joseph did. Joseph had a vision. But when he had a vision, nobody was there to interpret his dream.
All right.
He had a dream. Nobody could understand what he's doing.
Mm-hmm.
But when he was jailed, Biblia, the Bible says ya kwamba there were two guys walioletwa, wakawekwa kwa jela, wakaota ndoto.
All right. Yeah. Mm.
Na yeye katika hiyo jela, yeye ndiye alitafsiri.
Mm.
He discovered something.
Yeah. Yeah.
He discovered the dream of them
Mm-hmm.
and interpreted the dream. And akamwambia, where you go back to the king and you, na wewe utakufa. Na akamwambia, when you go, just remember me. A time came, days passed,
Right.
years passed, but that one remains. Somebody interpreted dreams of the others. Joseph wakati wake ulifika, the same man waliokuwa naye jela alimkumbuka.
Mm-hmm.
And that is a secret of rising. Interpreting, discover what is with your, what is with the other person. Elewa, discover ni nini iko na huyu mtumishi, ni nini iko na huyu mtu, ni nini iko na huyu customer.
Mm. Mm-hmm.
Discover.
Yeah.
Unajua watu wengine wamepiga wake zao. They have fighted many men. And I'm saying categorically, many men. They have fought their wife. Wamepiga their wife. Not saying you should be at home. Saying you should do this. Wengine, they are not supposed to preach. Let me tell you, if you discover what is in your wife, huwezi kumpiga. Na pengine yeye ndiye amebeba neema ile nyingi kukuliko.
Mm-hmm.
He carries a lot of, and discover what is in your wife. Some of us are fighting our members in the church because of this or that, or you have had this or you have had that. Discover what is this. They are weak in their life.
Mm.
But discover what is in this person.
Right. Okay. Uh-huh. Uh-huh.
Because destiny
Mm.
is about discovering. You discover yourself. You discover the people who carries the potential to help you.
Mm.
You see?
Yeah.
So if you don't discover, nobody else will come to you. People have come when you have discovered. Let me take you to Joseph. David, no, David.
Mm-hmm.
David, then we come to Joseph, then we come to Nehemiah.
Yeah.
That's where we shall lead.
Yes, yes.
You see?
Uh-huh.
David alikuwa a boy. He was just a boy.
Mtu wa malishoni.
Amepatiwa chakula. He was nobody where.
Mm-hmm.
He was not even counted anywhere. But David has discovered himself. Ya kwamba mimi niko na ukubwa. I'm a great man. I can kill a lion.
Mm-hmm. Yeah.
Naweza ua lion. Naweza ua duba.
Yeah.
But nobody knows. But he discovered himself. I am a great man. Hii ndio mnanihodhagia hapa.
Ah, yeah.
Yes.
Okay.
So hakuambia ameua duba. So the area, the brother, hakuwa anajua.
Mm-hmm. We. Alikuwa anaona tu kijana ya kawaida.
Anaona kijana, his brother, ambaye amemzoea kuangalia kondoo of the father.
Mm. Mm. Yeah.
Na amekuja kwa vita. And something triggered him. Akasikia mtu anatusiana. He. Akaona opportunity. Akasema, haya, I discover I can kill this man.
Yeah.
This giant, I can kill it. Hakuna mahali alianza intercession. Ha, ma, kata.
No.
No, no intercession.
Ah.
No intercession. No prayers.
Yes. We. Kwa sababu ya kujua je ni nani.
Discover who you are.
Hii tena kadhina.
Discover who you are.
Yes.
David akadiscover mimi ni nani.
Yeah.
Mimi naweza kuwa hii Goliath. Akamuendea mtu, akamuuliza, sasa sikia, anamuuliza ati mfalme amesema nini juu ya kuua huyu mtu?
To clarify whatever has been said.
Akakataa.
Ili asiseme ni yeye alisisikia tu peke yake.
Yes.
Akaclarify kwa mtu.
Akaenda kwa mtu akamuuliza, oh, ati mfalme amesema nini? Yule ataua mfalme, wataondolewa tax, ataua mke mfalme, atakuwa anakaa kwa ikulu. All those things were there. Eliab ndiye huyu. Wewe kiberebere, uliacha kondoo. These are things to silence you.
Na ndio wengi mchungaji.
There are many. Oh my goodness. Lakini pia hata kama aliambiwa, alidiscover.
Now, yeye you see, you have discovered yourself.
Yes.
You don't concentrate with the people who silence you.
Oh my goodness. All right. That's powerful.
Wewe haushughulikagi na wale watu wanakunyamazishaga ama ile hali inakunyamazishaga depending na mahali umetoka.
Yeah.
Don't be silent by where you have come from.
Yes.
Don't be silent by the current situation. Don't be silent by the surrounding. Current situation ni ile hali wewe mwenyewe uko. Unaweza kuwa hauna pesa. The surrounding inaongea nini after that?
Okay.
Sababu unaweza kuwa na suti hivyo huko, lakini the surrounding, the current situation inasema uko unaonekana ni kama utachotwa ukijiangalia current situation.
Yeah. Inasema nini? Yeah.
Lakini kule nje wengine nasema the different story. Kama social media saizi inaamkia mtu, mtu anaamuka na mtu.
Yeah.
But that one does not stop us.
Hallelujah.
Mtu analala anafikiria juu ya kudeal na mimi.
Yeah.
Haya.
Hata ogopi.
Hata ndangĩigua kana hope.
No.
So you should understand, David, that is what happened.
Mwema.
Hakukubaliana na Eliab.
Yeah.
And the other thing inafanyaga mtu when you discover yourself ushindwe na kuendelea ni the people ambao wamekujua from the past.
Yes.
They know your weaknesses.
I'm
They know you had four girlfriend. So they can bring it on the board now. And that is the old life.
going to say this.
Mtu akikaa miaka 10, let me show you something. This is a demonic thing and it's in the social media. And let me address it right now because I have an opportunity.
Identity.
You don't fight the person after 10 years. You fight person right there. Sasa, let's say for example tumekosana. Uningojee miaka 10 ndio tutapigana kwa barabara. That is foolishness.
Kujibua vidoda.
Wacha kupiga mtu. Wale wanatokea saizi na scandal ati, oh, alifanya. Where were you those 10 years?
Nowhere to be known at.
Where were you? Why do you come at this particular time? Something is wrong. Sababu wewe ndio umetengeneza, wewe umetumiwa na shetani.
Lord Jesus.
I'm saying the truth. Unatumiwa na shetani. Why come after 10 years? Why come after 2 years? Wewe unyamaze na unyamaze kabisa. Because one day it will backfire to you. Wait for them. I'm telling you.
Perfect.
Makosa ta.
Boy.
Nasikia ni kama moto unashuka. Things is happening. Unaona vile watu wanajaribu kupiga, mtu anainuka na wachungaji.
Yeah.
That is the past. And the Bible says, forget about the past. Live there. Isaiah 43.
Come here.
Mtu alijidiscover akiendelea. Nobody discovered himself.
Yeah.
Mtoto kabla adiscover anaweza kutembea. Anaamka mara ngapi?
Mara mingi sana before
Na wewe unataka tuamke mara moja.
Isaiah 63.
Unataka tuwe malaika. We are not angels.
Ehe.
Hata wewe unaongea, you are not angels. You are a victim.
Wow. Hey, Isaiah
43 verse 18 inasema nini?
43 verse 18.
Kwani imeandikiwa nani? Wewe urathi guthikuria maundu mathikirwo ni Jehova.
Ehe.
Wewe watuĩka umekuwa nani?
Nasema hivi, do not remember the former thing.
Yes. Do not remember what? Former things.
Yes.
Former things.
Uh-huh.
Vitu vilizopita.
Nor consider the things of old.
No consider. Ingine inasema events. Look for that version.
Well, look, check out here.
Eh?
Ay, ay.
Sababu sasa unakumbuka former things.
Yes.
Imagine ukikumbusha mtu vile alifanya, aliimba na alikuwa ameacha kuimba akaokoka. Hata hakuwa pengine ameacha kukunywa pombe. Ni sawa. But today he's a new believer.
Yeah.
Hakuna mtu anaamkaga anazaliwa mara moja.
No.
Amediscover himself on the process of time.
Wow. What?
And time is the best. Time is the best. Is the best teacher.
Oh my.
Tadoma.
Nimeona kama kuna ingine hapa. I think hii inasema tu just all the same.
Ah. Hallelujah. Hey.
Tafuta na Kiswahili.
We, soma yako kila mtu mahali alipo.
Katika kitabu cha Isaiah 43 verse 18. Labda niwatafutie sasa na Kiswahili. Nasikia inasema tu almost The same 43 verse 18.
Inasema nini? Haya, soma.
Msiyakumbuke mambo ya kwanza,
Mambo ya kwanza.
wala msiya tafakari mambo ya zamani.
Mambo ya zamani.
Yes.
Everything from yesterday ni zamani.
Ehe.
Sasa ile kuni tulipika nayo,
Iliisha tu.
ile gas ulipika nayo,
Yes.
ile stima ya token ulitumia,
Aha. Aha.
hauwezi kuambia Kenya Power, unajua niliweka 10,000 na imeisha, mnaniambia nilipe ingine.
Aha.
Hiyo imepita brother, lipa.
Aha.
Sasa tunachukua majivu ya zamani, unaletea watu.
Aha. Aha.
For what reason?
Oh my goodness. Jesu.
Because you have not discovered yourself. Unaona huyo mtu anafanya hivyo ni mtu ambaye haja discover. Mtu wote anasegenyaga wengine, mtu wote anashabagia wengine. Kushabia na kusegenya ni moja.
Moja moja kusengenya na kusabia. It's the same.
Ndio nataka uniambie.
Inapatana. Yeah.
Kuna kusegenya, kuna kuongea maneno ya watu, kuna kuharibia wengine jina.
Na hiyo ndio imekuwa sana kwanza hiyo ya kuharibia jina.
Unaharibu jina ya mtu ufanye nini? Because of the yesterday.
Mtoshane sasa, arudi chini.
Nobody, let me tell you, God is not a respecter of any man.
Yes.
He lifted up and he put down others. Yeye ndiye huinua na yeye ndiye hushusha.
Yes.
Yeye ndiye anajua kwa nini amefanya. There are people who are weakened, but God have never brought them down.
Yeah.
Who are you to bring them down?
I think it's kind of sorry to say so in quote, no kuligwo.
Discovering themselves. Eliab was there. Nimeongea hivyo juu ya Eliab. Eliab has not discovered himself. He has been that battle for how long?
For a long time.
Unasikia mtu anaambia mtu kwa church, ni tumekuwa kwa hii church na tumetoa sisi uliomba, what have you discovered? You did not discover anything. Mimi nimekuja nimediscover that I can start something else from whatever you have been doing. The same, unaona mtu anasema mimi nitakusanya makaratasi ya plastic nitengeneze vitu zingine out of it. That is what is different. You discover in their waste, you discover something else.
Like today I met someone anachukua hizi maplastic matakataka anatengeneza posts.
Yes. Anatengeneza post. How? Because he have discovered something. Na hiyo ndio imefanya wengi watajirike. Wewe kazi yako ni kudiscover vile utapiga mtu. Uongo. Umejaza tu uongo mahali. I am telling you the truth by the name of Jesus.
Yes.
As the Lord lives, wewe Mungu akukumbuke na akusamehe
Yes. They need to be
kwa jina la Yesu. Eliab, don't, naambia wale ambao mnapigana, usijitetee kwa social media.
No.
Wachana nazo.
Ni kuwaka tu.
Wewe endelea. Eliab aliachwa na Daudi, akaenda kwa mtu mwingine. Akauliza, what will happen to me? What will happen to me?
Ehe.
Nikiua huyu jamaa, nini itafanyika?
Ehe.
Akaambiwa, akasema nipelekeni kwa mfalme. Akapelekwa kwa mfalme. Akapatiwa nguo za vita. Akapatiwa panga, akasema mimi siwezi enda na hii. I know myself. You see, you don't compromise.
So when you discover yourself, kuna vitu utabebanisha pia.
Yes. You don't go with other people's.
Ehe. Aha. Ehe. Ehe.
When you discover yourself, hauvaanishagi kwa sababu umekuta mtu mwingine akivaa.
Yes. No.
Hauombagi kwa sababu mwingine anaomba. Unajua unakuta oh, tuombe, twende maombi. Unaenda maombi wapi? Be focus. Sasa Daudi anajua mimi siendi na hizi nguo.
Yeah.
Mimi hata nikiua duba sikuwa na hiyo.
Ah.
Kuna ile ninajua.
Yes.
That is the thing, brethren.
Lord Jesus.
Na hiyo ndio tumetafutilia. Tumeenda kuuliza kuconsult watu. What you have discovered, please don't give it to people. Hata mwimbaji aliimba, ti andũ othe meragwo kĩoneki.
Ĩĩ tondũ ma.
Tondũ wamera nĩ makũraga kĩoneki kĩrĩkũ?
Kĩroneki Wataua kabisa.
Gĩtarĩ kĩraciarwo.
Yeah.
Na hivyo ndivyo kulifanyika. When these people wajuzi walienda kuona Yesu, wakapitia kwa Herode. Herode alisema na mimi niambiwe, nikaona huyo mtoto.
Ninataka uinamie huyu mtoto.
Nakwambia anataka kuua. Waliambiwa asirudie hiyo na Jehova. Naomba Mungu kwa jina la Yesu. Wale wanataka kuniua, Bwana ana divert hiyo story.
Amen, amen, amen.
Bwana anadivert hiyo story.
Haikuweza nitumie mchungaji.
Hallelujah.
Amen.
When you discover, ukiangalia kitu, you discover. How wajuzi walidiscover somebody has been born, an unique person. In a social media, mahali unafanyia kazi, even here in Dono in church, my friend, discover kuna kijana ako hapo, ako na interest.
Yeah. Yeah.
Mdiscover, mlete karibu, funza yeye, wacha kupiga.
Na passion. Yeah. Sasa shida ni moja. Ukikiruo.
Because if I'm saying something, if you become an insecure person, you are not a leader.
That's how it is. I think that one need to be lightened with a lead pen.
If you don't have, kama hauna watu wanakuzunguka hivi, please, you are not supposed to be a leader.
No, no, no.
You are not supposed to be a parent. Unaweza ua watoto. How can my children can become a threat to me? How?
Too bad.
Because you don't know yourself.
That is very bad indeed.
Na gutiri hĩndĩ mwalimu, hakuna siku mwalimu na mwanafunzi, hata ule mwalimu wangu alinisomesha primary school, he is old, but we are not on the same class.
Amen. Hallelujah.
Hata leo niende na Prado, ninunue jet. Unanunua ile jet?
Jumbo jets. The private ones.
The private.
Yeah.
I cannot pass my spiritual father. Hata nijaze Kasarani,
Yeah.
I remain a son.
Wonderful. Hallelujah. How I wish.
I cannot become the father, he become a son. It's impossible.
Hey, what about those people who normally see as if they are overtaking their fathers?
Who? That is foolishness. You did not, hakuna mtu alijizaa.
No. Yeah.
Hakuna, don't be lied. Hata Adam alizaliwa na Jehova. In other means aliumbwa. Watu wasimisquote mimi.
Hallelujah.
Yes.
Hallelujah. Wow.
So understand, who are you? Where are you going? So David alikataa. And he only what he went. Alikataa hizo vitu. Akasema, I want to go the same way I am. Go with your simplicity. Discover things and start doing it in a simpler way. Somebody said somewhere, start where you are with what you have, not what you don't have. Many people are looking for what they don't have, but they have something in their hand. Somebody is saying, I want to start a church today, and you're not doing it with whatever you have. Start with preaching. Uko na mdomo, uko na Biblia, siuanze hapo.
Wow.
Tokea hiyo area ya kwenyu, anza kushout.
Watakuja.
That is the thing.
Wow.
Wewe unasema ati ya kwamba, oh, I want to put a supermarket. A supermarket started somewhere.
Wow. Kama na hivyo ilianzia huko Nakuru.
Ilianza kidogo.
Yeah.
Somebody started somewhere. He discovered something. Some many people have not done what? They have not discovered.
Something. Yeah.
Yes.
My goodness.
Unaweza kaa mahali kuna gold and you remain poor the rest of your life and you die poor.
Now, how will we discover that thing, the opportunity, the kind of things around?
Let's go to the book of Nehemiah.
All right. Haya.
I knew you'll ask this question.
There some people wanasema sasa aki mchungaji, maybe tumekaa pahali kuko na dhahabu. Nehemiah chapter.
Nehemiah chapter number 1.
Right. And I believe, kindly please, our people and our viewers, or you are sharing, you need to kindly please to let us help others to understand this and also discover themselves as we're going to be discovering ourselves and also knowing what you're supposed to do.
Hallelujah.
Kindly please, with all due respect, may you share, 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 share. Ukiingia pale kwa ALLTIMETV KE, Christian Foundation Fellowship Kimbo, and also DJ Rose, the MC, kindly please, with all due respect, share kabisa. Na kuomba kwa heshima kubwa sana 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 sana, please, kama huja follow these pages, fuatilia hizo pages kwa sababu kuna mambo mazuri. Na ukiingia pia pale kwa YouTube ya Christian Foundation Fellowship pale Kimbo, Utapata mafundisho mengi sana, a lot of teachings zenye ziko mahali pale zimefundishwa na mtumishi wa Bwana. We are here kwa sababu ya tumekuwa tukiangalia focus na sasa tumeingia tunataka kujua now. Acha nianzie kusoma, mchungaji, before ushughulikie on the other side.
Yes.
The word of Nehemiah the son of Hachaliah, it came to pass in the month of sijui kama nataka tuanzie huko.
Anza tuendelea.
In the 20th year I was in
I want somebody to follow. Kidogo tu.
Yeki?
Ufollow tu.
Ehe.
Nehemiah ako wapi?
Yeah. The son of Hachaliah.
Yes.
Then akasema it come to pass the month of Chislev in the 20th year, and as I was in Shushan.
So he was in a Susan, mahali ambapo he was a slave man.
Yeah. The citadel.
Yes.
Okay.
Haya.
Ngoja, tuko verse 2 now.
Yes, verse 2.
That and one of my brethren come with the men from Judah. I asked them to sorry. I asked them concerning the Jew who had escaped, who was survived and the captivity, and concerning Jerusalem.
Yes.
Verse 3. And they say to me,
And they said to me,
the Syrians who are left from the captivity in the province are in the great distress
they are in the great distress.
and reproach.
Now, they are still the same people. Ambao wako wapi?
The captivity.
They are still in the captivity.
Yeah.
So endelea.
Aya, Biblia inasema hivi. Now to go verse 3b. The wall of Jerusalem is broken down and its gates are burnt with fire.
Okay.
The wall of Jerusalem are broken down.
So they are explaining a problem they are in.
Yes.
So there are still men there. There are still women there.
Yes.
There are still his brothers there of Nehemiah. And they are explaining the state of Jerusalem and the wall.
Jerusalem of Jerusalem. Wow. Are broken down and the gates are burnt on fire.
Yes. And they are burned by fire.
Oh my God.
Hallelujah.
Verse 4.
Verse 4.
So it was when I heard this word that I sat down and wept and mourned.
When I heard this thing, I sat. This is Nehemiah.
Yes.
He is in the captivity.
Yeah.
He have heard many people have come. Now something is disturbing his heart.
Na after kusikia akakaa chini.
Yes. Hata hajaona, amesikia tu.
Akakaa chini.
Akakaa chini. The Bible says, hata ikawa aliposikia maneno hayo, nikaketi.
And yes. Yeah.
Love it.
My goodness.
Aliketi.
I mourned for many days.
Nikalia.
So sikusikia tu.
Nikalia, nikaomboleza siku nyingi kadhaa wa kadhaa.
Yeah.
Kisha nikafunga, nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni.
I was. Yes. Oh yes. That was for now.
My friend, that is where you start. You don't know where to start. You don't know who you are. Nehemiah hajijui, yeye ni slave.
Okay.
Kama hautalia kwa sababu ya ile hali uko ndani yake, you never discover who you are. Siku ile utalilia kuwa katika media, uambie Mungu, I want to discover what is this that other people have not discovered, that others have never discovered.
Yes.
What is this has made many people wakuwe na watu wengi? Ninalilia hiyo na mimi sina wengi.
Yeah.
Kwa nini?
Uh-huh.
What is this I have not discovered?
Uh-huh. Uh-huh. We. Hallelujah.
What is this that making others to thrive? Wanajenga manyumba, wananunua magari. I'm still going miguu. What is it they have discovered I have not discovered? You have not cried for it.
My.
My friend, you have never sit down. Kukaa chini ni kusema kuhesabu gharama.
We.
Alikaa chini akachukua kalamu. Alipochukua kalamu akaanza kuandika gharama.
Yes.
Akaanza kuandika nini?
Magarama sasa.
Gharama. And Pastor Truman from Kimbembe is watching.
Wow.
The Truman, he's called Truman. Thank you, man of God. Oh, I greet you.
Amen.
Unanielewa? Tulisoma naye Bible school. I don't saw him.
Okay.
Alikuwa anaimbisha huko.
Wow.
So this is the thing.
Barikiwe sana. Amen.
You understand this? Ya kwamba wengi hawajafanya hesabu. That is why inasema katika hata ikawa niliposikia nikaketi. My friend, when you sit down ni kuhesabu gharama.
Kuhesabu gharama ya kuta.
Mm-hmm.
Kuhesabu gharama ya malango.
Mm.
Haujaongea na mtu.
Try to imagine that thing.
You have never done watu wengi so that you can discover what is in you. Unahesabu gharama ya maisha ya kile unataka. Unahesabu gharama yake. Unakaa chini.
Mm. Yeah.
My friend. Jambo la pili, nikalilia Mungu. He cried.
Mm-hmm.
Many people, they don't cry for whatever they want.
Mm.
Kama kitu haujalilia, hakuna kitu kitafanyika, my friend.
Mm-hmm.
Nionyeshe mtu aliyefaulu pasipo kulilia kitu. Nionyeshe ni nani?
It's very rare to get it.
Nionyeshe ni nani? Elisha na Elijah. Elisha alilia Elijah. Amwambia, my father, my father. He cried. Joshua cried when Moses died. He cried for it. So many people don't cry. Nehemiah cried.
Yeah.
That is number one. Number two, number three. Inasema vizuri, number three, 4 inasema nikaomboleza.
Mm-hmm. Mm.
Kuna siku za kumourn. Kai.
Oh.
Mourning, groaning. Unasikia vile watu wanasema groaning.
Mm.
He groaned.
Okay.
Alisosoneka, alihuzunika.
Mm.
Huzuni ya kwamba wengine wamebarikiwa na mimi ninateseka.
Yes. Mm.
Si kwa sababu wao wanyang'anywe, si maombi mabaya, lakini Mungu niye ngaumerera kwa Mwathani.
No.
Na si maswali unauliza, lakini unahuzunika. Daudi alihuzunika kwa sababu ya kusikia Mungu wa Israeli akidhihakiwa. Alihuzunika.
Yeah.
Naona Joseph akihuzunika akiwa jela.
Mm.
Anahuzunika akiwekwa kwa shimo.
Mm.
Yesu alilia akiwa msalabani.
Mm-hmm.
Alilia na akahuzunika.
Yeah.
Niambie watu wale wamefaulu pasipo kuhuzunika. Hata watumishi hao unaona wakubwa. Nikaomboleza siku kadhaa wa kadhaa kama mtu amekufiwa.
Mm-hmm.
Biblia inasema nini? Kisha nikafunga
Mm. Nikaomba.
na nikaomba. Watu wengi wanaliaga, watu wengi wanakaa chini wanahesabu gharama, lakini hawahuzuniki, hawafungi, hawaombi.
Mm-hmm. No. They are just there.
Nehemiah started there.
Mungu atusaidie. May God help us. Okay. Mm-hmm.
Chapter 2, sababu hiyo ingine ni maombi.
All right.
Na time inaenda kama moto.
I tell you, chapter 2, verse number.
Haya, unaweza soma chapter, usome mstari wa ngapi? Haya, soma verse 2.
Verse 2.
Yes.
Therefore the king said to me, why is your face sad?
Hasemi kitu.
Since you are not sick.
Since you are not sick. Kwa hivyo alikuwa amemuuliza, kwani wewe ni mgonjwa?
Akasema hapana.
Hapana.
Anyway.
Lakini why are you sad?
Ehe. Akajibu hivi. This is not about, this is nothing but sorrow of heart.
Sikia. Yeye hasemi shida yake kwanza. Anasema ni kwa sababu. Hey, Jesus.
This is nothing but
Basi mfalme akaniambia, mbona unasikitika uso wako?
Mm.
Nawe hauna ugonjwa. Ni hii, isipokuwa ni huzuni ya moyo. Ndipo nikaogopa sana.
Mm-hmm.
No kĩeha kĩa ngoro. Nĩ ũndũ wa mũtũrĩre ũyũ ndĩratura.
Lord.
Nĩ kĩeha kĩa ngoro tondũ thĩna ũrĩa ndiũĩ ũgathira rĩ ũyũ.
Mm-mm.
Nina huzuni ya moyo.
Yeah.
Uko na huzuni ya maisha yako kweli? Uko na huzuni ya kile unatafuta? Uko na huzuni ya kudiscover who you are? Nehemiah has not discovered himself.
Mm.
He's just looking for himself.
Mm. Ako tu.
But he is discovering something he can do for his people.
Lakini hajui aanze wapi. He is a slave, hana pesa. Yeye ako kwa wenyewe. My friend, unajua hii ndio hatari tuko nayo.
Mm-hmm. Yeah.
Watu hawajahuzunika. Nani aliambiwa hivi? Jacob, no, Esau aliambiwa hivi na baba yake. Siku ile utachokeshwa na ile gongo iko ndani yako. The yoke, you shall break it.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So many people are not tired. They cannot cry for it. My God, I pray God to give me the grace to cry to God. Roho Mtakatifu tu akusaidie ulilie hali yako. You shall discover more than any other thing.
Mm-hmm. Oh my. Wow.
Haya, tunaendelea, inasema nini?
Verse 3.
Nikamwambia mfalme, verse 3, mfalme na uishi milele, kwani uso wangu usiwe na huzuni, iwapo mji ulio mahali pa makaburi ya baba zangu inakaa ukiwa na malango yake imeteketezwa kwa moto. Ameanza kuexplain what is happening.
Mm-hmm.
Ameanza kuelezea what is going on. Wewe unataka kutuelezea, I want to start a supermarket and you have not prayed for it.
Mm.
Hata hatuoni interest.
Mm-hmm.
Kuna jamaa, sorry to say this, forgive me.
Right.
I was looking at judge somewhere in the social media yesterday, ilikuwa kwa TV jana.
Mm.
Na jamaa ameua familia yake.
Oh, yeah.
You saw it. But judge said this, na nikasikia, oh, judge said this. He is not remorseful. Hata haonyeshani nini? Kama angeonyeshana huzuni, jaji huyo angemsamehea. Niliangalia hivyo nikasema, I wish this man anaweza onyeshana remorseful. And he's 7 years, he's 7 years, I think.
Was
Akionyeshana huzuni.
No, it's very, hey, it's very sorrowful. As Nehemiah was saying, having a sorrowful heart, hiyo kitu ukiifuata, Mungu atusaidie sana.
Aonyeshane huzuni tu, aonyeshane how remorseful he is. Nikasema Mungu,
Oh.
sasa amefungwa not because of anything.
Mm.
Mimi nasema vile jaji alisema, please take it lightly.
Mm-hmm.
Unanielewa?
Yeah.
Anasema vizuri hapa ya kwamba how can I be happy? Naweza kufurahia aje nikijua kwetu nginya gakari gutire, ngimenyaga magutu gwitu nginya nyumba ya ndoro ni wira, nikijuaga kwetu ile shida tuko nayo, hauwezi lala kwa hiyo kitanda unalala.
Mm. Yeah.
My friend, nililala chini siku nyingi, nililia Mungu siku nyingi. This man of God anaitwa Pastor Truman, anajua vizuri tukiwa Bible school. I cried to God day and night. Nilimulilia Mungu siku nyingi.
Mm.
Niliamka saa 9 nikamlilia Mungu anisaidie, anitoe katika hizi shida, aniokoe.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And I thank God aliniokoa. That is where I'm talking today. Lakini huyo pastor alinikuta nikilala chini. Singe afford chakula.
Yeah.
Nilikuwa nakula shule. Kama hakuna lunch, nitakula kesho lunch.
Hii fasting ya lazima.
Sina lingine.
God.
Niliangalia ng'ombe ya shule, brother.
Mm.
Ng'ombe ya shule. Nikaambia mwalimu usiandike. Mimi nitaangalia ng'ombe na niende class. At least nisome.
Eh.
At least nisome.
All right.
That's why today ile masomo tulisoma na wao haijaandikwa ng'ombe. Hapo juu haijaandikwa ng'ombe ati nikipresent tulisoma pamoja.
No.
But I went an extra mile because I discovered something others have not discovered.
Mm-hmm. Right.
Nilikaa napenda Nehemia. Nehemia anajibu mstari wa ngapi? Mstari wa 5.
Mm.
Ndipo wa 4, ndipo mfalme akaniambia, Una haja gani uyatake kuniomba? Basi nakuomba Mungu na kuomba Mungu wa mbinguni. Nasema, and the king said unto me, for what dost thou make request? Akasema, I pray to God of heaven.
Mm.
Nilimuomba Mungu wa mbinguni.
Mm-hmm.
Hakumwambia na kuomba. Mimi nilimuomba Mungu wa mbinguni anisaidie.
No. Mm-hmm. Yeah.
Mungu wa mbinguni anisaidie.
Mm.
This is what is here, my friend.
Mm-hmm.
Ukiangalia mtu ambaye anaitwa Caleb, alidiscover himself, lakini hakuenda without the permission of Joshua.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
Na alijua ile mji anaenda ni mji mzuri, lakini umejaa giant.
Mm-hmm.
But he discovered himself a different person.
Yeah.
Na alisema hii maneno in the book of Joshua, you can see it.
Mm-hmm. Yes.
Anasema hii maneno ya kwamba by the help of God I shall drive all these Canaanites away.
Mm-hmm.
Nitawaondoa. Mungu akinisaidia, kwa kusaidiwa na Mungu nitawaondoa. You discover something na unasema by the help of God I shall make it.
Mm.
Nitanunua hii gari, nitajenga hii nyumba, nitajenga hii ndoa, nitajenga hii biashara, hii kanisa itasimama by the help of God. Naomba Mungu atusaidie.
Amen.
Nikamwambia mfalme, mfalme, ukiona vyema, ukiwa mimi ni mtumishi wako, nipatie kibali machoni, nipate kibali machoni pako, tafadhali nipelekee mpaka Yuda, niende mji wa makaburi ya baba yangu nipate kujenga. He discovered something where the others has not discovered. Nipatie ruhusa niende nikaujenge. You have never asked a permission to do something. Wewe unaingia kwa ndoa, unaingia tu. Ona gutiri mundu wamenye na wahikanirie. Wewe ulianza biashara, haukuomba Mungu. Nehemia haombi Mungu sasa. Anaambia mfalme, na nipate kibali kwako. Unipatie ruhusa. Gutiri mundu niseme nini? Nobody have the power to do something without being given permission to somebody by somebody. Hakuna mtu anafanyaga kitu pasipo kupitishwa na mtu mwingine. Hata kama ni Mungu amekuongelesha. Am I saying something?
Very well.
Wewe unataka tuseme nitumie, thank God for Apostle.
Mm.
He's my friend, I thank God for him.
Mm.
Hakuanza kuenda na tent pasipo kuomba ruhusa kwa mtu.
No. Yeah.
Si ako na power, si ako na strength.
Mm. Yeah.
Aliambiwa aje na bishop wetu, enda sasa.
Mm-hmm. Yeah.
Sasa that is how things are. Sasa tumepata manabii wengi, tuko na pastors wengi, tuko na business people wengi, tuko na wenye ndoa wengi, lakini they are not thriving, they are dying in the process.
Mm-hmm.
The question is this, nani aliyekupatia ruhusa?
Ah, we. Hallelujah. Nani aliyekupatia ruhusa?
Sasa hatujaanza the benefit of focus.
No. But
We are in the stage of discovery.
today we have seen the importance of being focused.
Good.
Kwa sababu if you feel to be focused, utakaa reluctant life. Hivyo tu, we'll be just be there.
Good.
Mungu atusaidie sana sana sana. We yes.
Despite where you are, despite where you have come from, we see Nehemiah anaomba ruhusa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa nini? His focus.
Wow.
He don't want to do kitu kinaitwa spiritual mistakes. We shall talk about the spiritual mistakes sometimes.
Ah. Amen.
But let me first finish by discovering ourselves in the area of focusing.
Wonderful.
The importance of focus.
Yeah.
Hallelujah.
Thank you very much. I can see Trufosa Kisia was together with us.
Wow. Oh yes. Hallelujah.
Pastor Truman nimemwona, Bob Robert nimemwona, Kadhi Ndongo, thank you very much, Kim Aris.
Praise the name of the Lord.
Ingia kwa upande ule mwingine kwa haraka, tunapata mtu mwingine hapa. Ntrito is Auntie Annie na Munyak. We. Oh yeah, I believe nimesema venye nafaa. Thank you Fasila. Fasila Barasa. God bless you so much. Thank you. I can see someone else by the name Agnes Kalani. Thank you Boniface Nyamo. Asante sana Sifi Nyaga, Mwak Ngish. Okay. Nyinyi wote mlikuwa pamoja nasi. Mungu awabariki sana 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 sana.
Is a Self Discovery program, kindly please, na pia tunakuja each and every Thursday saa 2 together with the man of God, that is our overseer Reverend Joseph Wachira. Na tafadhali this program pia huwa nalipia na diposa na kuomba kwa heshima kubwa sana, be a blessing also to this man of God. Na pia tunatumianga nambari yetu ya M-Pesa yenye tumewekewa hapo na director wetu Tom, that is 0727 594 291, 0727 594 291. Hiyo ndio nambari ya mchungaji. Na tafadhali hii nambari imefunguliwa kwa saka zako, sadaka zako, kikombe cha maji. Kama sasa ameongea sana for an hour, an hour. Kindly please, ametufundisha na ametuonyesha the important. Na by the way, watu wengi sasa kama please, wacha tusikuwe tunakuja hapa each and every Thursday na ukose kusaidika, inaweza kuwa vibaya sana. Lakini kama leo tumeona at the important, kwa nini unafaa kuwa focused and you discover yourself, kwa sababu if you want to discover something utakuwa focused. Discover something. May the Lord help us. Anyway, I don't want to go back or to the to whatever we are being taught, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu sana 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 sana. Overseer, siku kama leo ndio unaonanga watu pale kanisani.
Yes. Nilikuwa Thursday na thank God for many people were able to attend today.
Aha. Aha.
And I was there from saa 1 because naombea hata wale wanaenda kazi.
Wow. Okay.
I was early as 7 in the morning. You come early, I'll pray for you because of we are going for the job. Come and see me every Thursday up to saa 7, and the Lord will bless you in Jesus' name.
Madi nini iko? Amen. Madi kuna kitu?
Monday sijaanza kitu, but kesho tuko na Wednesday prayers.
Na Tuesday and Thursday, Wednesday.
We have 5 hours of prayers, the 5 hours of miracles.
Aha. All right.
Huwa tunaomba na then I pray for people. Every Thursday we have a service ya kuombea familia, kuombea mashida za watu, kuombea all every kind of things.
Okay.
And we are also praying for our nation and that area yetu, kutoka saa 4 mpaka saa 9.
Hiyo ni kuanzia saa ngapi? Wow, from saa 4 mchana. Wenye anasema ningetaka pia kuwa pale na mwanga.
Mahali pa kuomba. I remember I had a testimony today. Kuna mama mmoja alikuwa anauliza atakuja kuomba wapi.
Yes. Aha.
Aliambiwa na mtu neighbor ati, where is where next CFF Kimbo?
Aha.
Because we pray. We are serious.
Wow.
We give you your time to pray. We give you time to pray. I also come and pray for you.
Wow. Wonderful.
And the Lord will bless you in Jesus' mighty name.
Kesho ni kesho.
Friday, kesho tuko na kesha.
All right.
Na every Wednesday from saa 1 mpaka from 6 to 8 tunakuwa na ibada ya vijana.
Ehe. Wow. Wow.
From 6 to 8 every Wednesday, and the Lord will bless you mightily in the name of Jesus.
Everywhere.
But tomorrow we have Friday is a kesha.
Sunday services. Wow, wow.
We have a big kesha tomorrow. Karibu sana na Mungu wetu aweze kuwabariki.
Wonderful.
Ibada zetu ni kama vile zifuatavyo: from 8 to 10 tunakuwa na first service, then second service tunaanza at 10 to saa 7:30, and the Lord will bless you mightily in the name of Jesus. God bless you so much. We love you. Namba yangu ya simu iko hapo, naweza nifikia, naweza nisaidia kulipa kipindi. Just make sure you do something. Kuna mtu ambaye amekuwa akitutumia at least he sent every day 200.
Wow. Wow.
Very constant. May the Lord bless you. Na wale wengine ambao wamekuwa wakisaidia, na the Lord bless you for your support.
Amen. Amen.
And hata wale wako nje, tafadhali talk to me and the Lord will bless you in Jesus' name.
Wow. Thank you.
One day you shall harvest what you have been planting in this life and this kipindi. God bless you so much. Tuombe. Baba, kwa jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya kila mmoja. Natangaza baraka, natangaza amani, natangaza ushindi kwa kila mmoja. Walio wagonjwa wapone katika jina la Yesu. Walio na tatizo, naomba matatizo yao yafike mwisho in the name of Jesus, for the glory and the honor of your name. Father, I bless this TV. I bless the presenter. I bless the directors and every person that is involved. I release blessing and mercy in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. We pray and also believe.
Amen.
Amen, amen. God bless you.
Thank you.
Shalom, shalom.
Tumetuma salamu pia pale Kibo, watu wa Kibo wasalimike sana.
Asante,
Wote wote na tunawapenda. Thank you much.
tunawapenda.
Kashai, God bless you much. You'll be together. Thank you very much, Tom. Thank you very much, Dixon, and everyone will be watching us. May God bless you much and have a good night.
You are watching ALLTIMETV. Let heaven fill your mind.
Donholm CFF, Christian Foundation Fellowship Donholm, is a community of transformation where believers are spiritually equipped for their walk with Christ.